Mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns unazidi kuvuta hisia za mashabiki pamoja na wapenda mpira barani Afrika, sababu mechi hiyo ni miongoni mwa mechi ambazo ni kubwa na zinazungumzwa, na hii mechi inazungumzwa sana ni kutokana na ubora wa timu ya Mamelodi Sundowns, kutokana na kikosi walichonacho. Tukizungumza Mamelodi Sundowns kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Afrika Kusini, wana almost wachezaji 7 ambao wapo kwenye kikosi hicho, na mara nyingi wote huwa wanaanza kwenye first 11. Tukizungumzia wakina Williams, tukizungumzia wakina Themba Zwane, tukizungumzia wakina Zungu, tukizungumzia wakina Mokoena, wakina Modiba, ni first 11 yote ambayo inaanza kwenye kikosi hicho cha Afrika Kusini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinasababisha kuweza kuzungumza kwamba Mamelodi Sundowns ni miongoni mwa timu bora sana barani Afrika. Na tukija kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, na wao kikosi chao ni kikosi bora kwa sababu wana wachezaji wengi kwenye timu ya taifa ya Tanzania pamoja na hata kwenye nchi za nje wana wachezaji ambao ni wazuri. Tukizungumza kina Khalid Aucho, wakina Aziz Ki, wakina Djigui Diarra wanacheza huko kwao, na kina Pacome tunaona kwa hivi sasa kwenye timu yake ya taifa ya Ivory Coast nako yupo. Kwenye timu ya taifa ya Tanzania tunazungumzia wakina Bacca, wakina Mwamnyeto, wakina Dickson Job, wote hao wapo, wakina Mudathir Yahya, wakina Clement Mzize wapo. Kwa hiyo ni mechi ambayo inaenda kukutanisha timu ambazo zina wachezaji wengi kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa sasa upande wa Mamelodi Sundowns wao wameweza kuzungumza kwamba wanakuja Tanzania kuhakikisha wanamaliza kazi, na watakavyorudi kwao nchini Afrika Kusini ni kwenda kuburudisha tu mashabiki wao. Na hii imekuwa ni falsafa kwa upande wa Mamelodi Sundowns wanapokuwa wanacheza kwamba kikosi chao wanakuwa wanakitengeneza kwenye mechi ya ugenini. Wao wanahakikisha kwenye hizi mechi za mtoano kwamba wanapata matokeo ili wakirudi nyumbani wanakuwa hawatumii nguvu kubwa sana, kwa sababu wanakuwa wanalinda, lakini huku kucheza soka safi ambalo linakuwa linavutia zaidi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Mamelodi Sundowns wao huwa wanakifanya kwenye mechi za klabu bingwa barani Afrika, na ni lengo kubwa wao hawataki kuwa na pressure kubwa wanapokuwa nyumbani, kwa sababu unajua ukishakuwa na pressure inaweza kusababisha ukafanya makosa ambayo akapelekea kuweza kuathiri timu na kuweza kupoteza kwenye mchezo huo. Kwa wao ndio maana huwa wanaamua kumaliza kazi ugenini na nyumbani kuweza kumaliza tu kazi. Kwa mara nyingi wao mechi yao ya kwanza na Mamelodi Sundowns ndio huwa ni mechi ya maamuzi kwao. Kwa hata kama ikitokea wameanza nyumbani au ugenini, kwamba hiyo mechi hiyo wanategemea wao waweze kufanya vizuri zaidi. Tunajua hata walipokutana Al Ahly walihakikisha kwamba kwao, kwa sababu ni mechi ya nyumbani ya kwanza, wakamaliza Al Ahly, then ugenini wakalinda tunakucheza soka safi. Kwa hiyo ni kitu ambacho Mamelodi Sundowns wao wanapenda kukifanya. Kwa kikubwa tu mfuatiliaji wetu wa Home Sport, endelea kutufuatilia The Home Sport kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambazo tunapatikana kama The Home Sport TZ, na kupitia kurasa zetu nyingine pia za mitandao ya kijamii ambazo ni TikTok, pia tunapatikana kama The Home Sport TZ. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Home Sport TZ kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo.